Sana karibu mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa katika matangazo haya mbashara kutoka hapa Mkuranga, kijiji cha Mwanambaya, ambako kiwanda cha Rad Fiber Manufacturing Tanzania Limited kinazinduliwa. Rais Samia Suluhu Hassan tayari amekwisha wasili katika eneo hili na gari lake ndio linafika hapa kiwandani kwa ajili ya kuja kufanya shughuli mahususi, na kubwa ambayo pengine ni la kupenyeza ni kwamba baraka ya mvua imeanza kufanya kazi hapa, na shughuli hii tunaweza kusema imekuja kwa mbaraka mkubwa sana. Na siku hii ni mahususi katika mageuzi ya Tanzania ya viwanda tunayohitaji, Tanzania ya viwanda na uchumi wa kidigitali, na kiwanda hiki kitakuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuifanya shughuli hii muhimu ya kuendeleza mawasiliano nchini Tanzania. Radi Fiber Manufacturing Tanzania Limited ndio kiwanda ambacho kinazinduliwa katika eneo hili la Mkuranga hapa Tanzania. Naam, Rais Samia Suluhu Hassan amekwisha fika na shughuli inakwenda kuanza na atakwenda kukata utepe, lakini baadaye kuweka jiwe la msingi katika shughuli hii ya leo. Na tunachokisubiria hapa ni wenyeji kufanya shughuli hii ya uzinduzi wa kiwanda. Kazi imekwisha kuingia katika mkondo wake sasa. Kiwanda hiki kwa usuli mdogo tu ni kwamba kina eneo la hekta 7, zaidi ya hekta 7, na ukifanya hesabu hapo ni ingia kama ekari zaidi ya 10 na ushee hivi, na kimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 22 za Kitanzania. Tutakuja kufahamu hapo baadaye mkongo wa mawasiliano inamaanisha nini na kiwanda hiki kinafanya nini cha mno katika kusaidia mawasiliano ya nchi Tanzania. Na jambo la msingi la kutilia maanani ni kwamba tunaelekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika zamani, sasa hivi Tanzania. Na shughuli hii ya kuendeleza mawasiliano ni ule mpango wa nchi ya Tanzania kufikia kwa watu wake kutumia uchumi wa kidigitali ambayo ndio dhana iliyoko duniani kwa nafasi kubwa kwa sasa, mataifa yaliyoendelea yakiwa na maendeleo ya kidijitali, nasi tunaitafuta njia hiyo kwa dhima kubwa. Naam, Rais Samia Suluhu Hassan anatelemka, hali ya mvua ikiendelea kupiga hapa, lakini anakwenda kuzindua, anafika kuzindua na tayari na wenyeji wake yupo mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge na mawaziri waandamizi katika shughuli. Naam, shughuli inakwenda kwanza, tupate kutazama.
Tupige makofi japo kwa watoto wetu tulioko hapa, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, shughuli tayari amesha, tukio la kwanza limemalizika, ni kwenda kukata utepe sasa. Shughuli inayofuata hapa kati baada ya kumaliza kuzindua, na atakwenda ndani kutazama shughuli yote inavyofanyika kwa sasa, na sisi twende kufahamu kujua nini kinafanyika kwa upande wa ndani. Tulikuwa tutaitafuta nafasi. Naam, Rais ana waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Geoffrey Mwambe, lakini pia Mkundo Mathew.
2, 3,
Utepe unakatwa tayari kuashiria shughuli ya kiwanda inafanyika sasa. Tunakwenda kutazama ndani ni nini ambacho kinafanyika ndani ya kiwanda chenyewe. Naam, eneo la kiwanda tuko ndani na anapata maelezo Rais Samia Suluhu Hassan katika shughuli hii ya leo ya uzinduzi wa kiwanda hiki. Naam, tutakuendelea kukupa maelezo ya kina kuhusiana na shughuli ya leo ya uzinduzi wa kiwanda. Tunapata maelezo mbalimbali. Kiwanda cha Radi Fiber Manufacturing Company, Manufacturing Tanzania Limited, shughuli yake inaendelea hivi sasa. Anapata maelezo ya kiwanda kinafanya nini hapa ndani na lilo zoezi ambalo linafanyika, na kwa undani tutapata kufahamu ya kina, tupate kusikiliza walau kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa.
Nyaya za matumizi ya ndani ni nyaya zilizotengenezwa kwa safu mbalimbali za ulinzi ili dhidi ya majanga kama vile miale ya jua, moto, kulinda na mikandamizo, wadudu waharibifu, ili kutumika kusafirisha mawasiliano Kwa njia ya mwanga. Mheshimiwa Rais, tunazo nyaya za nje kama ifuatavyo. Tunayo hii waya unaitwa ADSS, tunayo hiyo inaitwa micro cable, tunayo direct buried, huu ni waya ambao unafikiwa ardhini moja kwa moja, lakini tunazo waya kwa ajili ya matumizi ya ndani. Mheshimiwa Rais, kiwanda chetu pia kinazalisha viunganishi vya mkongo wa mawasiliano kama vifuatavyo. Tunayo fiber optic pigtail. Hichi ni kifaa ambacho kinatumika kuunganisha upande mmoja wa mawasiliano kutoka kwenye chanzo na kuunganisha kwenye kifaa cha usambazaji kinachoitwa ODF. Mheshimiwa Rais, hii ndio ODF. Hiki ni kifaa cha usambazaji ambacho kinatumika kwenye majengo kwa ajili ya kuchukua mawasiliano kutoka kwenye chanzo na kusambaza. Hivi pia ni viunganishi vinavyotumika katika hii ODF yetu. Lakini pia huu ni waya unaitwa fiber optic patch cord. Ni waya ambao unatumika kuchukua mawasiliano kutoka kwenye ile ODF kwenda kwenye kifaa husika ikiwemo kamera na nyaya za internet. Mheshimiwa Rais, kuna kifaa kingine kinaitwa fiber optic sleeve. Hivi ni vifaa vinavyotumika kwenye kuhifadhi maungio ya nyaya zetu za mkongo zikiwa zimewekwa kwenye hiyo ODF yetu. Hii hapa inaitwa optic fiber, I mean optic distribution frame rack. Hiki ni kama kabati linalotumika kuhifadhi zile ODF zetu dhidi ya ili kuweka mfumo mzuri wa mawasiliano. Pia hii hapa inaitwa fiber optic closer. Hiki ni kifaa ambacho kinatumika kusaidia closer. Hiki ni kifaa ambacho kinatumika kwa mawasiliano, zinapofika huwa zinatengenezwa kwa kilomita. Kwa hiyo kilomita zikiisha huwa zinaunganishwa na kifaa hiki kinaitwa fiber optic closer. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mkongo wa mawasiliano una faida katika taifa letu, lakini na nchi jirani. Faida ya kwanza inachachua uwekezaji, lakini pia faida nyingine inaongeza pato la taifa. Faida nyingine ni kuongeza ajira, kama sisi vijana tumeajiriwa katika kiwanda hiki, lakini inaboresha ukuaji wa tehama, lakini pia inaongeza upatikanaji wa taarifa kwa wakati. Mheshimiwa Rais, karibu katika kiwanda chetu. Naomba utembelee uone jinsi ambavyo waya hizi na mkongo huu wa mawasiliano unavyotengenezwa.
Naam, Rais Samia Suluhu Hassan akipata maelezo kutoka kwa afisa mtu anayehusika na masuala ya masoko, na tunaendelea kupata maelezo ya bidhaa ambazo zinazalishwa hapa ndani katika eneo hili, na tupate kufahamu kwa kina. Tuendelee kupata maelezo hayo.
Kwa majina yangu naitwa Tunu Joshua Kigora, ni mhandisi mitambo, lakini pia ni mchaji katika hatua hii ya kwanza. Mheshimiwa Rais, katika hatua hii ya kwanza tuna sehemu tatu kama nilivyokuwa nimekwisha kuongea, ambapo sehemu ya kwanza tunapokea hizi malighafi zilizoingia katika kiwanda chetu kwa mara ya kwanza na kuzipima ili kujihakikishia ubora na usalama wa malighafi zetu. Lakini pia kuna sehemu ya kwanza kama tunavyoona hizi ni malighafi zetu, lakini tunatumia mashine hii